Tika ngai nayemba sabusa malamu, tika ngai nayemba zabusa malamu, tika ngai nayemba zabusa malamu, tika ngai nayemba zabusa malamu, yoza malamu, yoza malamu, iye déborde encore, shama, iye déborde encore, shama, ah, déborde encore, shama, Yahweh Shama, déborde encore, Yahweh, yeah, shama.
Jambo ndugu mtazamaji wa TMT Officiel TV. Mbele ya kamera yuko dada Sara Aiza Biza na nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Kwa siku ya leo tumekuletea mambo mazuri sana, najua utayapenda. Mimi sina mengi ya kuongea, usikose kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Yuko hapa kaka ambaye anaitwa na Mimi siwezi nikakwambia jina lake. Subiri uwe peke ujisikilie jina ambaye peke atasema. Kaka jambo, unaitwa nani?
Hiyo kwa majina naitwa kwa jina la Justin Alphonse Wema, ila kwa sasa mitaani wananiita kwa jina la Liganya.
Una jina ya mzuri.
Asante sana.
Sawa kaka. Najua siku ya leo kuna watazamaji ambao wanatufuatilia leo. Najua utawaambia mambo ambayo inakuhusu wewe kuanzia mwanzo gisi mlivyoanza konkuru yenu. Unaweza ukawaambia nini watu ambao uko natuangalia?
Kabisa naweza kuwaelezea, yani concours yenye tulikuwa mo ni concours maana sijui ni yonge kiasi gani, kwa sababu ilikuwa ni concours ilikuwa ya aina ya juu zaidi sana. Ni concours ambayo parmi ma concours ya kabambi muvile tu ya Baraka ile inahesabika, sababu ni kitu ya kwanza iliingiza watu wengi, ikaingiza pesa. Najua hata kwenye mitandao iliingiza pesa kivyo hivyo kabisa. Sasa ninaweza kuwaelezea kitu muhimu ni kusema kuwa tulikuwa na mchakato mkubwa sana hapa kwetu Baraka. Yani mambo kitu kizuri sana. Kizana hata wanatizama kule mbele kitu ambacho kilicho na nembo kama na hiyo ya nyota, mambo kama na hayo kiasi hiyo. Yani kuwaelezea tu, yani concours yetu ilikuwa ni kubwa sana.
Ya, na kutokana na hiyo konkuru yenu ni kubwa, ndio tunajua ni kubwa. Ilifikia gisi ilifikia kuwa kubwa. Najua ilianza kwanza kuwa kidogo.
Ndio.
Ilianza kwa udogo wake.
Ndio.
Tunapenda sasa utufasirie pale kwenye mlianzia mwanzo. Tunasikia sasa mlikuwa mnafundishiwa, sijui kama mlikuwa mnaita nini, sijui kama technique, ma technique vocal. Si tuijui, tunataka uambie watu ambao wanatuangalia.
Bwana mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Nikisema kuwa kwanza mimi mwenyewe sikukuwa na mawazo ya kusema eti naweza kaingia katika concours hii. Kuna mmoja tu kanielezea eti na uweza kufurahia kama na unaweza ingia ndani ya concours hii. Na mimi nikasema kweli mtu huyu anaelezea ni mtu wangu wa lazima sana. Nikaenda. Nilipofika nikakuta mambo mazuri. Mwa atufundisha jinsi gani ya kuimba. Tunajikuta kuwa tunakuwa tunaimba sisi tunajitapa sisi ni waimbaji, lakini hatuna uimbaji kweli. Lakini nilipoingia mle ndani wakanifundisha jinsi gani mtu anaweza kaimba. Kumbe sauti ina namna yake, wewe mtu mwenyewe unaiongoza, hapana sauti ikuongoze. Wakatufundisha vitu vingi, ma technique vocale, kuna vitu vile vingine wanaita ma mélancolisme, kuna ile wanaita ma falsetto, ma voix de tête claire, kuna ile ambayo wanaita ni vingi tu, nimesahau vingine, lakini hapa ni kuviimba na kuelezea, hapa napiga kitu fulani, hapa napiga kitu fulani, mambo kama na hayo. Tulipoanza mafundisho, tukaanza inga yetu ya pili, ya concours. Sasa tulianza inga yetu ya pili ya ndani ya kwanza kwa mrazi, inga yetu ya kwanza ya concours.
Tukafanyizia kwa Eglise Betsaida kwa Apotre Fredi. Tulipoanza kweli Mungu alikuwa pamoja na sisi. Tukaingia ndani ya salle, aidha naweza sema ndani ya kanisa kwa sababu ni kanisa, tukaona manufaa kidogo. Tukapambana turi ya pili, yaani wiki ya pili humo tulikuwa naita katika system yetu ya concours tunaita prime.
Aha, prime.
Aya, kwa Kiingereza tunaita prima.
Aha.
Mambo kama na haya. Sasa tulipoingia wiki ya pili ya prime ya pili, yaani unanielewa hapa.
Yeah. Nakuelewa kaka.
Prime ya pili tukaona watu walikuwa wengi. Watu walikuwa wengi na wengine wakakosa nafasi. Yaani shida ya kwanza tulianza pata ni yani muprime ya pili, watu kuwa wengi na nafasi kuwa kidogo.
Sawa kaka.
Ya.
Na kutokana na ile nafasi kuwa ndogo, watu walikuwa wanaingia bure ama walikuwa wanalipa?
Unajua kwa kunaandaliwa kitu kama na hiki concours, yani pale kunahitajika pesa kuingia, watu walikuwa wanalipa. Kuna ile ticket ayo tunaita kwa lugha ya Kifaransa billet d'entrée, unalipa wanakupatia. Zaidi sana hii mabillet sisi wa candidate ndio tulikuwa tunauzisha, tunaenda mitaani tunauzisha baba zetu sijui kanisani. Na katika prime hiyo ya kwanza kwanza, tiketi moja aidha billet moja ilikuwa inauzikana ni 1000. 1000. Sasa hiyo ndio ilikuwa namna ya sisi yani kuingiza watu ndani ya sale aidha kanisa, kwa sababu ile ilikuwa ni prime ya pili tulifanyia katika kanisa.
Make kuanzia mwanzo gisi mulianza kuuzisha zile mabie, mulianza uzisha kuanzia konkuru ya kwanza, aiza tu ni konkuru ya pili na ya tatu?
Ya wana mtangazaji, ile mabie tulianza kuiuzisha kuanzia prime ya kwanza, yani wiki ya kwanza ya concours ya mashindano.
Ndio.
Tukaingia katika prime ya pili tukalipisha hivyo hivyo. Tukaingia katika prime ya tatu tukalipisha hivyo hivyo. Ilipofika sasa kwenye final, yani final, ni hapo sasa kwenye tulipisha tena, ila tukaongeza viwango. Tukaweka yani tiketi ya 1000 na tiketi ya 5000.
Yeah.
Na yani hapo.
Kutokana na hiyo kuko mabie yenyewe mulipandisha bei, wenjo ulikuwa naenda na uzisha zile mabie. Kama ukueneza franga ya ile mabie, kulikuwa na kwa tatizo ama?
Ya, hapo kulikuwa tatizo kubwa sana. Unajua bwana mtangazaji, kila concours ya mashindano yoyote ile, zaidi sana ya uimbaji, inaomba kuuzisha billet aiza ticket, kwa sababu kungambo ya alama aiza points ni billet aiza ticket ndio inakuwa na alama nyingi sana, kwa sababu kuimba ni vigumu sana mtu kuimba akafanya au maximum, akamaximize. Yani unajikuta unaweza kuwa ukaimba kabisa watu wakasikia ukaimba, lakini mwalimu hawezi kosa kukosoa fasi moja, umeenda haraka ukaacha ngoma, aiza ukaenda ukapiga ile tunaita dièse, aiza ukaingia demi-ton. Unaona mambo kiasi hivyo, unasema nikisema demi-ton kiasi unasema nampenda, unasikia mambo kama nayo. Yani hapo kwanza hata mpiga zeze kwanza mwenyewe
Anakosea vile.
atakosea na yani unamrusha kabisa nje ya uwanja, mambo unampoteza na yeye kakupoteza.
Anakupoteza. Na kutokana na hiyo mabie, nasikia sasa ulikuwa na 50% kuile mabie, kila mwimbaji alikuwa na 50% kuile mabie, ni kweli?
Ndio, ni kweli. Yani zile mabie ndio zilikuwa na mapourcentage. Bie zilikuwa na 50%. Alafu kuimba ilikuwa na 20%. Alafu kulikuwa ile mavazi ilikuwa na mapointi zake na yani mapourcentage zake. Ilikuwa hata yani tunasema jinsi gani unaweza yani ukajikamata ndani ya scène, comportement et dans les scènes, donc nayo ilikuwa na alama zayo. Unaona mambo kama nayo.
Ndio.
Yeah.
Sawa kaka, Frère Justin.
Yeah.
Kwa mchangamshi sana. Unaweza katuimbia hata kakapela kidogo tu?
Yeah.
Utuimbie tu kidogo tusikie raha.
Ah, hiyo shida hiyo.
Watu wa enjoy.
Sasa acha nitume kwa mashabiki ambao wataniona na watafurahia.
Ndio.
Niwaambie kuna wimbo ambao ninauweka ndani ya studio.
Inaitwa Amaraso.
Yeah.
Sasa kwa mashabiki, yani wasiseme sasa mkongomani kaimba Kirundi vipi?
Ehe.
Nimeimba kwa sababu tunatangaza jina la Bwana katika lugha zote zile.
Aha, nisikukate kauli.
Yeah.
Amaraso.
Yeah.
Maraso.
Amaraso.
Amaraso.
Yeah, yani nasema Amaraso inamaanisha damu yako.
Inamaanisha nini?
Na damu ambayo tunazungumzia sio damu ya mtu, ila ni damu, sio damu ya kondoo, ila ni damu ya Yesu Kristo.
Ya kondolo. Aha.
Sababu Wakristo wananifahamu, wameshanipata hapo.
Aha.
Niliposema tu damu akaelewa.
Sawa. Utupigie kale kanyimbo kwanza tusikie damu ya Yesu inafanya nini maishani mwetu.
Ya.
Yeah.
Ya, nyimbo hii inasema hivi. Amaraso yawe, yawe mana tugomba twirukile amaraso, amaraso yawe, yawe mana tugomba twirukile amaraso.
Wow.
Wera uruwera mwami, wera uruwera mwami, amaraso yawe mana, amaraso yawe mana.
Ah, sawa. Asante sana kaka. Kaka, nilikuwa nishaanza ingia kiroho. Ndio ma technique vocal.
Ya. Hapo kuna nyingine ambayo amenifundisha. Yaani nikipiga hapo unashtuka, labda unadhani kama unakushtuka. Sasa amaraso.
Nitaka kukimbia.
Na kuna nyingine unaweza kuita sunayo mtangazaji. Unasikia mambo kama hayo.
Huyu kaka shida huyu. Na mtu anifundisha.
Ya, hamna noma.
Amaraso. Na inaingia mchezo.
Tayari umeshakosea, umefanya hii, umeshafanya ile, umeleta dieze.
Yo. Ah, hivi hapa musician ananikimbia hivi.
Tayari umempoteza. Kwa kuna mara yule pianist anapiga ya keyboard tunamuita Francois Piano.
Yo.
Kuna mara anaweza kamata hata ile piano yake na kukurushia. Sasa umemkwaza.
Inabidi unifundishe sasa na mimi nijue kuimba kale ka technique vocal.
Technique vocale
Funa mimi unifundishe kabisa. Ya, na mtu ambaye amewafundisha anaitwa nani?
ambaye ametufundisha hii wanamuita Le Mwalimu Bukuru.
Wow.
Bukuru. Yaani yule sijui nimuite katika hali gani, nikimuita maestro ndakuwa nakosea, ila ndaweza kuongeza kusema ule ni mwalimu maestro Bukuru. Yaani namuongezea yani kiasi.
Anajua kabisa.
Yule ni ajabu. Ni ajabu sababu nimefika katika level ambayo nilikuwa bado sifiki, lakini yeye kanionyesha yale.
Sawa kaka. Ya ka Justin, kwa hii konkuru ambayo imepitikana tunaona na kitu kizuri hapa mbele. Kwa hiyo siku sasa ya finale.
Ya.
Unaweza tuambia nini? Mwiyo tunajua mlikuwa watu wa mingi.
Ya.
Ulionga franga juu uweze ama utuambie mzuri, tufananie mzuri ili tupate kujua.
Sielewi kama nikuelezee, sijui kama nikuelezee kusema kuwa nilionga. Yaani naweza kuelezea kuwa sikuonga, ila nimetoa pesa nyingi ili niuzishe bie zangu, na ili kusiwe hata mtu mmoja atakuwa na uwezo wa kunitambuka kweli. Yaani nimeweka pesa, sijui niseme aje, kama naweza sema huyo watu wa kuonga, ila sio kiasi kama na hicho, ila nimeuzisha tiketi nyingi zaidi sana, yaani BA.
Ya. Na hiyo siku najua mlimba watu wengi, mlimba na wakina dada, wakina kaka. Ulifanya manevre gani ili watu wakukubali?
Yani kitu cha kwanza kilinipatia sifa, nimeomba sana. Yaani hata ukitizama hata kwenye video zangu ya siku kama na ile, utakuta kuwa hata kwenye podium nilikuwa nikiomba na ujasiri, eti Mungu nisaidie, eti na kuna mara nimefanya hata na naziri, eti Mungu nikiweza hapa nitakupatia mbuzi kiasi nakupa ng'ombe.
Wewe. Wewe Utampa mbuzi kweli?
Ya, hii ni kwa mfano.
Na ng'ombe utampa?
Kwa mfano ili washabiki waelewe kiasi gani.
We, watu ambao wanatizama wanasema huyu kaka amedanganya Mungu huyu.
Na sio kiasi kama ni katika hali ya kukuelewesha. Yaani kuna vitu nimemwaidia Mungu ili anisaidie nikamate ushindi kama na huo.
Sawa kaka. Na tunaona una kitu kizuri hapa. Eh? Hiki kitu kizuri naona sijui kama ni etwale ya Kongo, sijui kama ni nini hapa. Eh? Naomba utueleze kwanza kwa kitu hiki ambayo ulikipata.
Ya kitu hiki kabla sijakuelewesha yani maana ya kitu hiki, nikueleze kitu kimoja. Hii ni kumbukumbu kwangu. Nitakuwa nikikumbuka siku hii ya concours ambayo niliyoifanya na nikaibuka kuwa mshindi. Kitu hiki, yani unaona hii ni nyota étoile, inamaanisha ushindi wangu. Yani kila mara ukiona wanakuonesha alama ya nyota, yani wanakuonesha ushindi, kufaulu katika maisha. Na hii ni kama vile ni faulu siku ile ya concours kutoka wa kwanza.
Yeah.
Na hii ni mapambo tu ambayo ni design ambayo mchoraji mkubwa, yani ana utaalamu wake Bwana David. Bwana David ndio kafanya kiasi kama na hiki, yani sijui niongezea. Alinielezea eti nilimuuliza kuhusu swala, kwa nini ulipenda designer, eti designer hii designer nzuri sana. Akanielezea eti tunaona jinsi inavyojikunja inaonesha alama ya shida ambazo umepitia. Yani kutoka hapa, yani kutoka hapa hapa, yani kuna sawa na prima ya kwanza. Prima ya kwanza nilikuwa nikianza nyoroka, nilipofika hapa ikakuwa nikakumbana na tatizo, wenzangu wakatafuta kuniangusha chini, nikapambana. Nilipofika hapa kiasi hapa nikakuwa kama vile ni natafuta kunyoroka, ni kunyoroka sio kunyoroka, yani ni kama vile niko katikati. Nilipofika hapa si prima tatu hii ya hapo, wakaniweka kizingiti chini kabisa. Ni hapo yani nikiona hapa nakumbuka jinsi gani sikuuzisha bie nyingi siku hiyo hiyo prima ya tatu hadi nikatoa machozi.
Ndio.
Ila hii kona ya mwisho hii inaonesha ushindi wangu. Tunatazama jinsi gani kunanyoroka na pelekea katika nyota, ina maana ushindi.
Ndio. Maana hii nyota inang'aa tu.
Nyota inang'aa yani inafananishwa na ushindi wangu.
Yeah. Sasa ka Justin, tunaona hiki ni kitu kizuri. Na tayari umeshawaambia watu ambao wako wanatuangalia maana ya hiki kitu, ulishawaambia. Na hii kitu walikupatia tu ni hii tu peke yake ama kuna nyingine ambayo walikupatia?
Ya bwana mtangazaji, wakunipatia hiki kitu wenyewe peke yake, ila kuna kitita pesa ambayo tulikuwa tunagombania,
Chunga kitita ya pesa.
kitita cha pesa ya
Wow. Sawa, tuambie kitita ya pesa.
hiyo kitita tukienda Ujumbura ni mtai mkubwa sana. Ukienda hata Ichingambo hapo Tanzania nyingine mtai kubwa sana. Sasa tulikuwa tunagombania, wa kwanza anapata 600,000 francs, wa pili ilikuwa ni 400,000 francs, wa tatu ilikuwa ni 200,000 francs, alafu wa nne alikuwa na 100,000 francs na wa tano alikuwa na 50,000 francs. Yaani tulikuwa tunagombania watu hawa watano. Sasa nikajikuta natoka wa kwanza. Na hapo yani mimi nikapata 600,000 francs ndio nilipata kutokana na ushindi wa kutoka mwimbaji bora katika vile yetu ya Baraka ngambo ya nyimbo za gospel. Ya
Pesa hizo baba.
nyingi sana.
Sisa mile ni mtai kabisa.
Usije ukaniingilia nani yani nyumbani kwangu eti leta zile mambo kama naye.
Mimi siwezi nikakuingilia hapa. Lakini utanikeresha yeye mkamera.
Wewe si bandia kweli?
Mimi sipo huko.
Mbona sura yako imeogopesha? Sura yako imeogopesha.
Ama ile likofia.
Si bandia.
Sawa kaka. Najua ndio swali yangu ya mwisho hiyo. Kwa watu ambao wanatizama, unaweza ukawashauri nini kwa waimbaji wengine ambao wanaovunjika moyo juu kitu hiki ni kitu mara ya kwanza kinafanyika hapa Baraka.
Yeah.
Naweza sema ni kitu cha pili kwa sababu tulikuwa na Baraka Tala Ilifaa ile concours na hii ndio ya pili tunaweza sema.
Yeah.
Unaweza ukashauri wenzako waimbaji nini ambao wako wanakata tamaa kwa ajili ya uimbaji?
Ya bwana mtangazaji, kutokana na hiyo kitu ambacho unachokiongea hapo ni kweli. Yaani niwaelezee kwanza kwa yule yote ambaye ana kipaji ya kuimba, apiganishe awe kama mimi, sababu na mimi nilivunjika moyo wakati fulani, lakini kuna watu ambao wamenikaza kunipatia moyo nipambane na mpaka nafikia katika hatua hii.
Yeah.
Ingawa na kipaji, piganisha kipaji chako kionekane katika mji.
Ndiyo.
Yaani hapo unafaa bosi nyingi, ni mojawapo ya mashauri ambao wametuambia kwenye formation. Yaani unafaa bossing nyingi sana, unasikia nyimbo za wengine, unaimba gisi wengine walivyoimba, unafanya vyako kiasi kama na hicho.
Ah.
Na niambie washabiki ambao wananifuata na kila wote atakayeniona, atakayeona video kama na hii, nimuelezee kitu kimoja, ninaomba support. Ninaomba support. Nina nyimbo kibao ambazo napenda niingize katika studio, lakini nakosa wa manager support.
Studio. Nakosa support.
Ingawa msikilizaji aiza mshabiki anaweza akasikia ombi langu, inaweza kuwa mzuri, akanitafute, yani nimuelezee jinsi gani ya kufanya kiasi ya, yani ya hoja zangu nilizo nazo. Nahitaji support, nahitaji kwenda studio, nahitaji manager. Yani natafuta hata manager atakaye nishika ili nipambane kunizogeza katika kazi yangu ya uimbaji.
Ndiyo. Sawa, asante sana ndugu mtazamaji kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Najua ulisikia mengi na umeona mengi ambayo kaka alisema. Najua umeipenda siku ya leo ambayo tumeongea na kaka. Tunasema asante. Mbele ya kamera yuko dada Sara na nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Usikose kutufuatilia kwenye channel zetu mbalimbali, Facebook, Instagram, YouTube pia. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Asante sana.